Bwana Hans Rafael Mombeki.
Yeah.
Yanga ilifunga magoli mawili baada ya vipigo mfululizo.
Yeah.
Tuliumia sana kama wana Yanga, lakini tunaamini katika maisha ya soka kuna muda inabidi mnapanda na kuna muda inatokea mnashuka, lakini naamini hii Yanga itarudi na itafanya vizuri na imeanza kuonyesha kitu kizuri kutoka kwa Ramovic. Imefunga magoli mawili ambayo yanafanana. Ni style ya Ramovic tayari imeshaanza kuingia Yanga.
Unajua Ramovic ni muumini wa pure counter attacking football. Anapenda sana wachezaji wakimbie kwenye space. Mimi nilipenda zaidi goli la pili ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua. Ukitazama build up yenyewe, Pacome alikuwa amedrop kwenye channel ya kushoto, amereceive mpira, ameweka kwa Duke Abuya, amereceive tena, ameweka kwa Chama, afu ameenda kuipokea mbele kwenye boksi, akaweka bonge moja la goli. Hii inakuonyesha jinsi gani ambavyo Ramovic anataka wachezaji wake wakimbie kwenye space pale ambapo wanakuwa wamechukua mpira. So ni moja kati ya idea ya mwalimu ambayo imeanza kuonekana. Tunajua Yanga ya Gamondi haikuwa timu ya counter attack, ilikuwa ni timu ambayo inataka kucontrol games, inataka kuwa na ball possession kubwa, lakini Ramovic hahitaji kuwa na pasi 50 kufika kwenye lango la timu pinzani, anahitaji pasi nne tatu kuweza kufika kwenye lango la wapinzani na kuscore magoli. So kwa mbali tumeanza kuliona pira Ramovic.
Unaizungumziaje Yanga ambayo inaelekea kwenye michezo mitano migumu ya mwezi Disemba?
Wachezaji wanataka kukutana hapo kwa sababu wamekuwa na fomu mbaya katika msimu huu, naweza nikasema msimu mzima bado hatujaiona ile rhythm ya Yanga ambayo tumeizoea misimu mitatu iliyopita. So mechi inayofuata ni dhidi ya MC Alger, lakini ukitazama na mechi nyingi ngumu ngumu back to back, so ni wajibu wa wachezaji kuweza kuturn up na kurudisha kile kiwango cha msimu uliopita. Kama watafanya hivyo, basi wanaweza kupata matokeo, lakini kama watacheza kama ambavyo wamekuwa wanacheza siku za nyuma, watakuwa na wakati mgumu sana.
Kwa hiyo inabidi wampambanie kocha na klabu.
Yeah, very sure wanataka kujua thamani ya jezi wanayoivaa kwa sababu unavyozungumza Yanga kuna mamilioni ya wachezaji wanatamani kucheza pale. Kama umepata nafasi ya kucheza pale, basi unatakiwa kuonesha kwa nini uko pale.
Asante sana.